Yaani ile watu wanaongea na mwingine anaongea mtu unafiki hapa wala Simba hapana. Mtu anaongea kutokana na maumivu. Tunaona kabisa Kisinda amekuja hapa hata fitness hana. Sasa bana hata mechi nne hana. Lakini unamwanzisha. Watu wanakupa ubingwa kina Farid Mussa unaweka nje. Hii hata kama hujui mpira lakini unaona kabisa halisia kabisa hii kabisa hii kabisa. Sasa bana mfano mdogo nakupa mfano mdogo hapa kama Faisali. Yeye ndo kamtoa chini Faisali kumpeleka Sadi 10. Na tumeona msimu uliopita. Na tulimsifia Nabi Faisali. Leo msimu huu Faisali mpaka sasa ana goli hizi, ana goli 4. Au sio bana? Katika mechi kama hizi za klabu bingwa unamtoa unamweka chini ya Kabe. MVP Bangala ndio MVP katika msimu uliopita hapa, ndio kiungo bora namba 6. Leo unamchukua unampeleka namba 5. Tuangalie mechi 4 leo nani hapa analomia nani hapa? Nani beki wetu hapa namba 5? Nani wanamlamu nani hapa nani hapa? Mwamtoto nani wale asema makosa. Kiungo ana cha nani mtu wa kumkabia ana. Leo namba 6 Bangala umemweka chini. Au sio bana? Namba 5. Namba 6 unamweka Aucho. Aucho sio mkabaji. Au sio bana? Kwa mechi hizi, mechi 8, goli hizi 4 tumeruhusu. Katika uhalisia, ujue mpira usio mpira iko wazi kabisa. Kocha tunampenda kweli. Mwenyewe ni timu Nabi napenda kweli. Lakini ifike kipindi uongozi waangalie. Katika ligi tushamaliza. Yaani ligi sisi tushamaliza. Yaani kuhusu ligi tumemaliza. Timu ya Yanga, kocha atakiwa huyu. Ile timu ya Yanga sasa hivi kocha atakiwa huyu, tunapata matokeo. Tunataka nje. Hii timu sasa hivi kila kitu tunacho. Wachezaji wanakula vizuri, wanalala vizuri, mishahara mizuri. Kapewa kila mchezaji kapewa. Kapewa Kisinda, kila mtu kama kibao, lakini matokeo mabovu. Sisi tunaumia, muda mwingine tunakuja hapa tunaongea mabovu katika maiki. Sisi tunapenda timu yetu tunaumia
Kwa hiyo wana Yanga mnateseka kimataifa.
sana. Yaani ukweli kabisa, kuna mtu mwingine anaweza kuongea hapa kuonekana mnafiki. Watu kwenye magrupu kwa kutoa mtandao, kwenye magrupu kwa kutoa kwenye magrupu. Lakini tunaumia. Tunaumia kweli yani. Ifike kipindi wenzetu upande wa pili tunaona kocha karibu anaondolewa kweli, lakini mpaka sasa hivi Nabi ameshaishiwa. Nabi ameshaishiwa mpaka sasa mbinu ameshaishiwa Nabi. Tunaona kabisa. Yaani mechi leo ndo hakuna kabisa yani. Kisinda mechi ya nje kule ya Mduma tunaona kabisa mechi ya nje. Ameshindwa kwa perform. Kaingia Faidi kaonesha uwezo. Mechi ya leo Faidi aanze basi.
Sasa unashauri nini uongozi wa Yanga sasa?
Uongozi uangalie. Mtu kama kapewa nafasi ameshindwa kutumia apewe nyingine. Sababu mpira ni mchezo wa muendelezo. Tusing'ang'anie mtu mmoja. Kama kaja Nabi ametupa makombe matatu hatukatai. Kama tafuta mtu mkubwa zaidi, sio kama mbaya. Ila uwezo wake umeishia hapa. Wapambane aite mtu mkubwa zaidi. Timu tunayo, wachezaji tunayo. Lakini anapopanga listi anashindwa kuelewa. Aziz Ki ana force ya cheza, tukatai ni mzuri. Lakini amemkuta Fei katika fomu. Yaani Fei kamkuta kwenye fomu, hatukatai. Mpe mtu mwenye nafasi yake. Aziz Ki hata benchi sio mbaya, kutokea benchi sio mbaya Aziz Ki. Lakini Fei amekupa kile alichokupa.
Kaka, habari?
Safi safi, mambo vipi?
Salama. Unawezaje Fine. Kaka, habari?
Bwana safi, mambo vipi?
Mambo poa. Mechi ya leo unaizungumziaje?
Mechi ya leo naizungumzia kwa upande wangu mimi nilivyoona wachezaji wamecheza kadri ya uwezo wao, wamejitahidi, lakini wenzetu walikuwa wanatumia mbinu mbovu kama walivyokuwa wanaona, wanajiangusha, wanapoteza muda, wanakaa dakika 10 zinaenda, lakini sisi kwa upande wangu wachezaji wamecheza fresh. Nimemwona kocha akafanya sabu, kajitahidi kwa vile ndo matokeo yalivyo ya mpira, kuna draw, kuna kufungwa.
Unalichukuliaje swala la nyinyi kupoteza nyumbani?
Bwana, ili swala kimchezo mambo ya kawaida kwenye mpira yanatokea hivi. Hata ukiangalia Ulaya timu kubwa zingine zinafungwa kwao, kombe linachukuliwa uwanjani kwao. Katika mipira vitu vya kawaida tu.
Kama mmepoteza nyumbani, mnadhani mtaweza kutoboa Tunisia?
Bwana, lolote inaweza kutokea, si unajua mpira dakika 90 zijazo ndo zitaamua matokeo, lakini sio kwamba kwa vile tumedraw hapa kwamba ndo tumetoka, kwa sababu hapa magoli ni bila kwa bila, ushanielewa, hamna ambaye amepata goli kwa mwenzie.
Nyie mmeshindwa kucheza vizuri mkapata goli nyumbani, wao wakienda kucheza vizuri wakapata goli nyumbani kwao, maana yake watakuwa wamewafunga.
Wakienda kwao, sio kwamba tukienda kwao tutakuwa sisi kwamba tufight, tunaenda kufight, tunaenda kucheza huu mpira, ushanielewa. Mpira sio wadui, mpira sio wasama. Wao wamewini, wamecheza kama ulivyoona, lakini wao wenyewe hawajapata goli na sisi hatujapata goli, tumetoka draw.
Kwa hiyo wewe umeridhika na matokeo ya leo?
Of course mimi binafsi sijaridhika, nilikuwa na matumaini kwamba tutakuja, tupo nyumbani, tutashinda, lakini matokeo ndio yametokea hivyo, bahati haikuwa kwetu.
Saje.
Yako ni yapi kwa kocha?
Bwana, mi kocha ambacho nasema kwamba yeye anawajua wachezaji wake, yeye ndo anakaa nao na yeye ndo anaangalia performance ya kila mchezaji. Kikosi kilikuwa kizuri, lakini bahati haikuwa kwetu.
Asante.
Shukrani.